بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa ni usiku wa tarehe 6 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442, kabla ya kuanza darsa kuna jambo naona lina uzito kubainishwa. Jana nimetumiwa klipo ambayo ilikuwa maudhui yake au yaliyomo ndani yake raddi kwa watu wa fitna wanaopasua da'wa salafia kwa ubaya wa uslubu wao. Labda pengine wengine mshasikia raddi kwa wanaosema kuwa Sheikh Abu Bilal Uthman bin Na'man hafidhahullah kuwa ni hizbi na bado ana mafungamano na QSS. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin, faha nahnu nati biburhanina. Sema hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Mzungumzaji ni muhadhir Sheikh Abu Abdul Majid Zainul Abidin hafidhahullah, ndio ilivyoandikwa. Nasoma kile kilichoandikwa. Mwanzo kabla sijaanza kuzungumza kuhusu hili suala, huyu mzungumzaji mazungumzo aliyazungumza akiwa katika kisiwa cha Zanzibar, sababu hawezi mazungumzo haya kuyazungumza Mombasa. Ahlif lakum billahi wallahi billahi tallahi, hawezi kuzungumza hivi Mombasa. Na hii ni challenge nampa. Ana msikiti pale, ni Imamu Rashid Luta, aweke kikao azungumze mazungumzo haya mbele ya watu pale, kisha namuongezea kidogo wale mahizbi wanaotoa darasa pale pale katika msikiti wake, pia awatahadharishe wale awamu wa msikitini nao ni wajua. Akifanya hivyo tutajua kweli huyo amesimama katika msimamo wa kisawasawa. Naweza kusema kuwa ameghurika na wale waliokaa kumsikiliza pale, akaona pengine kuna watu wengi wamsikiliza kule, basi akapata ushujaa fulani, akawazungumza mpaka wanaovyuoni wakubwa wa hii da'wa kwa jina la kuitetea da'wa salafia. Na mazungumzo tushayazoea, sijui nianze wapi, lakini nitakuwa nikiweka hii clip mkimsikiliza akizungumza, kisha tutafanya taaliq, kisha turudi kwenye darasa yetu kama kawaida. Mwanzo kabisa amezungumza vizuri kabisa kuhusu suala la kuwa wa kweli, kisha tutaona yeye alikuwa mkweli, maana kuna tanakudhi nyingi sana katika maneno aliyozungumza kuhusu kuwa mkweli katika da'wa na kuacha uongo na kuwa uongo ndio uliopasua da'wa. Msikizeni.
Kabla hujamwambia mtu, mtu akishakuona tu yeye anajua kweli huyu ni dai, anajua kweli huyu ni dai. Kwa maneno yako unapozungumza, kwa lugha, kuamiliana na watu, qudwatun hasana. Jambo la tatu, Katika akhlaqi za daia, as-sidqu, kuwa mkweli. Unakuwa mkweli kwa lolote lile ambalo kwamba wewe unalolizungumza, unakuwa mkweli. As-sidq. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Leo kilikovuruga da'wa salafia, da'wa ahli sunnati wal jamaa katika jamii ni urongo mwingi. Umepata habari bila kuzisadikisha wala kuthibitisha, tayari wewe wapiga msumari, wapiga nyundo.
Msikia vizuri eh? Mashaallah. Tabibun yudawi an-nasa wa huwa alilu. Tabibu awapa watu dawa ya kuwa yeye mwenyewe ni mgonjwa. Kwa tumeona hapa kuwa kuna umuhimu wa watu kuwa wakweli katika dawa, na haya maneno ya kweli kabisa. Na hakuna kitu kibaya kama mtu kufanya dawa akawa muongo katika dawa yake. Sasa mwanzo nimetanguliza maneno yake haya, zungumza vizuri katika suala hili, hapa hatuna matatizo, lakini kutabikisha wewe unaizungumza kile unachokisema. Nitasonga mbele kidogo, na hapa
Umesoma
nahisi amemkusudia Sheikh Abu Hashim.
moja katika hao wanazungumza maneno haya, kwani shekhe fulani yule, na wote wamesoma Jamia Islamia, kasoma wapi yule, kasoma nini? Kwani yeye pia ni shekhe? Hizi ni lugha gani hizi? Kwani wewe ulisoma nini zaidi mwenzako hakusoma? Kama ni Jamia Islamia, hukaenda pia Jamia Islamia, kitu gani ulichomzidi? Huna majisteri, utasema umemzidi kishahada labda. Tuwe na tawadhu ikhwani fillah katika dawa.
Kwa hiyo kulingana na maneno yake hapa, wallahu a'lam, imma mkusudia Sheikh Abu Hashim hafidhahullah, na zaidi kwa upande huo ushahidi wa qara'in ambazo tutaziona mbele, ama mkusudia Sheikh Abul Fadhl hafidhahullah, mmoja katika wale, sababu ndio wajulikana katika maduati wakubwa waliosoma Jamia Islamia, na wala hatujawaona hata siku moja wakijifakhirisha kwa kuwa wamesoma jamia, kuwa mimi nina shahada, kinyume na wanavyozungumza baadhi ya vijana. Yani sasa yeye hivi alivyo ajiona yuko sawa yeye na Sheikh Abu Hashim kwa mfano, sababu wote wawili wamesoma Jamia Islamia. Ama yuko sawa yeye na Sheikh Abdul Fadhl kwa sababu wote wawili wana shahada, sijui aitwa Bakari nini, Bakari nini, kitu Bakari Bakari hivi. Almuhimu aitwa Bakar Los, yu Bakar Los, Bakari Los. Almuhimu ana shahada hiyo. Kwa kweli mtu hughurika sana akiwa amepata shahada, haswa akiwa ana matatizo ya mwenyewe. Lakini wale walioshika shahada kwa haki na waliokwenda kwa nia ya ilmu, hili jambo hata aliwaghuri. Pengine labda asijue ile shahada yake ameiweka wapi kwa miaka iliyopita. Ashughulika na da'wa, ashughulika na talab alilm na kuifundisha ilmu. Ama mimi na wewe tuko sawa kwa sababu tumesoma, na hili ni tatizo hili. Hata katika darasa wakisoma watu darasa moja hawako sawa kikweli. Unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Allah ndiye anayempa yule anayemtaka katika ilmu zaidi ya kuliko mwingine, na hili ni jambo liko wazi malhudh. Na ikiwa wakusudia basi mtu akishakwenda jamia basi ndio ashakuwa mwana wa chuoni. Kwa hivyo hata ikiwa mwalimu wake kwa mfano pia amesomea kule kule, sasa yeye amekwenda karudi, yuko sawa na yeye. Si kweli. Alafu wapo watu ambao hawakusoma hizo jamiat, pengine wako sehemu na hawajulikani wala si mashuhuri, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika ilmu.
Kwa sio mizani kuwa wewe una shahada ama huna shahada. Na hili jambo amelizungumza sana ulama. Sheikh bin Baz ana shahada gani? Sheikh Al-Albani ana shahada gani? Hawa ni katika ulama wakubwa ulimwenguni katika asri hii, na hakuna hata mmoja na shahada yote, rahimahumullah. Lakini ikiwa wataka maneno ya kifidhuli ambao si mazuri, hivi wataka kufananisha mtu aliyesoma jamia na aliyesoma halaqat? Kama kwa mfano ajifananishe huyu na Sheikh Abul Fadhl ambaye amesoma halaqat kwa Sheikh Muqbil na akasoma na jamia na halaqat zilizoko Masjid an-Nabawi. Wajifananisha kweli wewe kwa sababu una shahada tu? Si sawa. Laysa dhakaru kal untha, mwanamume hawi kama mwanamke hata siku moja. Haulai darasu fil jamia wa antum darastum fil jamia wa laysa dhakaru kal untha. Watu waliosoma halaqat dhukur rijal, wamekaa chini wakapiga magoti wakasoma, si hamu yao shahada wala dunia. Wamekaa chini wasoma ilmu, yahfadhun almutun. Sasa wapiga kelele kwa kuona shahada fulani. Wangapi wana shahadat hawana lolote katika ilmu? Tushawaona hapa wangapi? Na niliwahi kueleza mmoja atoa khutba, tena khutba ya Eid uwanjani. Wallahi mimi sikuamini, alivyomaliza nikaambia huu ni khirij wa Jamia Islamia. La ilaha illa Allah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Khutba haina kichwa wala miguu, balaa tupu pale ndani, lakini ni khiriji. Sasa tutolee shahada yake pale kwenye khutba, sema mimi ni khiriji, ndio tuseme ile khutba ni nzuri, amezungumza maneno maana. Kwa si mizani hii, na wakweli waliosoma huku wayajua haya, kwa hii si mizani. Kwa si la tatahanjam ala nnas, kujivuna na nini kwa sababu eti una shahada uwe sawa na Sheikh Abu Hashim ama uwe sawa na Sheikh Abul Fadhl. Hawin ala nafsiki akhi, nahnu na'rif qadrak. Tukujua siku nyingi umo tu hapa Mombasa, tukujua. Wallahu almusta'an. Kisha huku mbele, manake ni ndefu, sitozungumza kila kitu. Huku mbele akamtetea aitwa nani huyo, Abu Bilal Naaman huku mbele kuhusu masala yeye kuwa hayuko na QSS. Msikize.
Qala Allah qala Rasul qala sahaba. Yoyote aliye na shaka na hilo aje sasa hivi, aje alete vitabu vyake atwambie, audio ziko zimesajiliwa.
Tabajjah.
Sheikh Naamani alipozungumza akisomesha aqida ya Haia amesema nini? Qala Allah qala Rasul. Lakini ukatoa tahdhiri za chini chini, wengine huko msiende, msisikilize, msifanyeje. Nani aliyekosa faida? Washaambiwa na Amiri almu'minina huko, msiende kusikiliza mahizbi au hizbia wake nini? Uhizbia wa Abu Bilal ni nini? Anaamiliana na QSS. Shekhe kitambo aliacha QSS, na mimi ni shahidi wa ana ashhadu ala dhalik.
Hapa nilikuwa napataka sema ana bid'a gani? Sio. Mwanzo kuna jambo napenda nilitaje, sipendi kulitaja ilikuwa, lakini yabidi nilitaje. Siku moja tulikuwa tumekaa Pongwe na Sheikh Abdul Fadhl, na nilikuwepo Lakh Muhammad Mafuta na ikhwa wengine. Ikaja maudhu ya al-akh Abu Bilal Nu'man. Wallahi alazim, nawaambia jambo ambalo limetokea. Baadhi ya ikhwa wakasema, kwa nini tumwachie ndugu yetu sheitani kila siku azidi kupinda na kupotea na kwenda, Na mikhalafa mingi sana. E bwana, tupangeni twendeni tukamuone, tukae naye chini tumpe nasaha. Hawezi kunisikiza mimi najua, lakini wako watu wazima kama Sheikh Abul Fadhl, Sheikh Abu Hashim ambao walikuwa pamoja kwenye da'wa kabla yeye kupinda. Basi kuna akhi mmoja akawa yuko tayari kujitolea gari yake na mafuta kumchukua, imma yeye aende mpaka Pongwe au Sheikh Abul Fadhl atoke Pongwe aje mpaka Mombasa kwa ajili ya hilo tu. Nasema haya kwa sababu kuna watu husema hawa wapi watu nasaha hawa. Tartibuni, wacheni kuzungumza uongo. Tukaja mimi nazungumza mimi na al-akh Abu Ahmad Muhammad Mafuta hapa Mombasa, akaja kutoka Pongwe mpaka Mombasa. Mimi nikaingia kwenye gari, napeleka mimi gari, ameketi ubavuni mwangu. Tukaenda mpaka msikiti wa Mazrui Kibokoni, sio pale. Nikakaa mimi kwenye gari, akatoka al-akh Muhammad Mafuta akaenda mpaka kwake, sababu alikuwa sahibi yake, kamsalimia na nini, wakaonana. Bwana, nilonileta mimi hapa ni amri kadha wa kadha wa kadha. Akatoa udhuru wakati ule, akasema ana dharura na safari, haina haja ya kutaja, ni mambo ya kinyumbani, lakini nikirudi nitawajudisha. Miaka ikapita mpaka leo, kakaa kimya na mikhalafa yake. Salikaja suala kuwa yeye alikuwa ni mfuasi wa Ali al-Halabi maarufu, na manhaji yao hata huyu pia ni manhaji ya Ali al-Halabi rahimahullah, sallallahu yusamihahu, kule aliko shafariki. Ndio manhaji yao ya tamia, ya kukusanya kila mtu. Sasa huyu akisema mimi nina mukhalafa gani, wewe mwenyewe aliyekupeleka kule ni jamaa yake Barahayani, na ndio watembea naye kila wakati, waonekana kila mahali huko, hizbi maarufu. Wewe uende Tanzania kule uliona na salafi gani? Masalafi wajulikana wa Tanzania, uliona na wako ikhwa Dar es Salaam, wako ikhwa Tanga, wako ikhwa kila mahali. Yupi katika masalafi tumekuona hata siku moja ukiamiliana naye? Tunasema ukiamiliana sisi ni katika sisi, kama si katika yajulikana kuwa at-tuyuru ala ashkaliha taqa'u, al-arwahu junudun mujannada, fama ta'arafa minha ikhtalaf wama tanakara minha ikhtalaf. Siku zote utamwona mtu wa haki wakati na watu wa haki, wewe wakati na mukhalifin, kisha sema makosa yangu nini? Anta ma'a al-mukhalifin. Almuhim, ndugu yetu Abu Bilal hakutujibu mpaka leo, bali tukasikia maneno ambayo si mazuri ya kuudhi, sina haja ya kuyataja. Kupitia kwa hao hao mahizbi wao wa Tanga hao ndio wakayatoboa kule. Haya, Zainul Abidin bwana, mimi mwenyewe aseme ni muongo, manake mara moja kadhab kadhab, sija kupigia simu wewe mara ngapi bwana, twaomba tukae na wewe kikao na Sheikh Abu Hashim, kuna nasaha tutaka kukupa. Nitakuja, najipanga, niko Nairobi, niko Mombasa, nashughulishwa, nitakuja. Sija kuona wewe njiani mara ngapi, salamu alaykum salam, vipi, utakuja lini? Nitakuja, najipanga. Miaka mpaka leo hajafika. Sisi tutakuja, nitajipanga. Jamani, tuna lawama zaidi hapo? Bado kuna lawama hapa? Mbona hamuna insaf jamani? Watu wawe na ukweli na insaf, kama alivyozungumza mwanzo kuwa mkweli. Sasa ukweli ndio huo, mwambieni aseme ni uongo. Asema Abu Bilal, mimi nashuhudia kuwa ameachana na QSS. Ni jambo lililoenea kuwa yuko na wao, na mimi sitaki kuzungumza swala refu ambayo yeye halijui amelizungumza kuhusu mambo sijui ya kesi na Masjid Mulla. Hayo yana wenyewe, watakuja kuyazungumza wenyewe ikiwa watataka. Zungumzi hilo mimi. Hivi nikuulize Imamu Waluta, Mtu akiwa ashajulikana yuko na watu wa bid'a fulani, akiachana nao ulikuwa usawa fanya nini? Amwite Zainul Abidin, amwambie njoo shuhudilia mimi siko na wao. Utawalaumu vipi watu kusema wewe uko na wao wakati hujazungumza na kuweka wazi kuwa mimi siko na wao? Muliona wapi nyinyi audio amezungumza ana atabarra min fulan wa fulan wa fulan? Hata ile radhi yani asema amerudi nyuma kuhusu taraju ya kuhusu al-Halab, si taraju ile, ni tabarru min al-asabiyya. Mimi sitaasab na mtu yote, hakutaraja na chochote Sheikh. Sasa mimi sitaasab hata watu wa bid'a pia, kwa mashekhe wao bid'a wasema wataasab na wao, na taasub iko wazi kabisa, na audio ilisikilika. Sasa nyinyi mwafanya watu wajinga hawaelewi manhaji, wakati wewe ndio katika dukhala, hamjaonekana mkiitetea hii da'wa hata kidogo. Hapa hapa Mombasa yetu tuishi, si tuwajua sisi. Mimi mmeshangaa wallahi, mmesikia clip mmeshtuka, ah, kumbe huyu pia yasema. Sikujua kama yaweza kusema. Maana akiwa huku ajificha ficha tu Mungu, maana hataki kujulikana msimamo wake. Ndio maana nikawaambia mwanzo, atahaddahu azungumze maneno haya akiwa pale msikitini ambapo yeye ndio imamu, asimame azungumze, kama ni khutba Jumaa, kama ni darasa, azungumze kwa wale awamu, kisha na watahadharisha na wale mahizbi wanaotoa darasa pale, awaelezee makosa yao na nini, na hao mahizbi msiwasikilize, watakuja hapa katika msikiti ule anaswalisha. Kuna maneno
Kadhia ninakwenda na kirudi.
ambayo yeye ayazungumza mara nyingi. Maneno haya huzungumzwa na mahizbi, hayazungumzwi na mtu salafi, yazungumzwa na mahizbi. Maneno yenyewe ni kuhusu kama ambaye kuna fomu hivi za masalafi, kama kuna register fulani hivi watu wawekwa, ambaye ataandikwa jina lake kama mfano na Sheikh Abu Hashim, huyu ndo salafi, ambaye atuandikwa si salafi. Haya maneno sisi tumezoea kusikia kwa nani? Kwa mahizbi. Hatujui sisi salafi ana akili zake asema maneno kama, kwa sababu yajua wazi ni uongo. Na mwanzo nawakumbusha, amesema tuache nini? Uongo. Dakika ya 16 sekunde ya 15, yeye haogopi.
Kadhia ilipo talaim. Kuna mtu aliyenipa fomu ya kujaza kuwa salafi? Hakuna.
Aha. Anasema yeye hakuna mtu alimpa fomu,
Jana siasi shekhe, mimi naongea hapa, aseme yoyote atakayezungumza aseme Zainul Abidina ni hizbi, aseme la akhafu fillahi lawmata laim.
yeye haogopi.
Hakuna mtu aliyenipa fomu ya kujaza kuwa salafi, hakuna. Wala hakuna mtu yoyote anayekupa fomu wewe kwamba wewe ni mwanasunna salafi, yuko. Hii ni dini ikhwa, ni dini ya Allah, dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo hajapewa fomu kwa salafi. Kwani kikweli yani mtu apewa fomu kwa salafi? Haya mazungumzo ya kweli haya. Hadha min alkadhib. Huu ni katika ule uongo unaoenezwa na mahizbi huku, kuwa wale wameweka, yani wamejiweka kuwa wao ndio waandika watu wanaowataka kuwa masalafi ambao hawataki wawe masalafi. Si kweli. Wallahi ikhwa, ubashirkum, mimi haipiti siku moja au mbili hupata ujumbe kutoka katika sehemu mbalimbali za Kenya za ndugu zetu masalafi, sijawahi kuwaona wala kuwasikia. Wana sisi ndugu zenu masalafi tuko mji fulani na da'wa yaendelea vizuri huko, wala tuwajui. Jazakumullahu khairan, Allah yuthabbitna wa iyyakum. Ni mambo ya kufurahisha. Yani wewe wafikiria masalafi wafurahi, watu wengine si masalafi, wangelikuwa wafanya da'wa? Si kweli. Bali watu wafurahi kila wakiona watu waikubali hii da'wa. Kwa nyinyi mwazungumza kama ambaye kuna jambo fulani ambalo salafiyun wafanya kuwazuia watu wasiufuate usalafi ili wawatandike, si ndio? Yani mwachukulia sijui ni watu aina gani. Haya maneno sisi tumeyazoea kuyasikia kwa mahizbi, na sasa ukiyazungumza wewe ambaye wadai salafi, tukuelewe vipi? Twende tu mbele.
Hayo ni katika yale maneno mmeyasikia. Kisha akazungumza kuhusu suala watu wapelekwa pelekwa, usikubali kupelekwa pelekwa ovyo na nini.
Akasema nini? Namuomba Mola wangu msamaha.
Katika dakika 17 sekunde 25 hivi.
Usikubali kubabaishwa babaishwa na kupelekwa pelekwa. Kuna watu wamesoma, wallahi twaishi nao, watu wamesoma na pengine mtu ana ilmu, ana umri kumliko fulani wa allan, lakini atakachosema yule basi ndio basi tu. Hii manhaji gani? Kwani masalafi ni hawa wawili watatu? Hao ndio masalafi. Nilikuwa katika group moja,
Ilo grupu ulikuwa nalo shauri yako ila tulitaki kusikia. Lakini kusikia maneno kuwa sema waweza kumpata mtu apelekwa pelekwa. Haya maneno washayazungumza mahizbi hapa sana, kwa hawa masalafi wako katika remote control ya Sheikh Rabi' ama Sheikh Ubaid ama Sheikh Abdullah al-Bukhari ama Sheikh fulan wa allan fulan kadha ndio wanaowapeleka wa kadha. Haya maneno yazungumzwa na wale, hayazungumzwi kabisa na mtu salafi. Na hapa asema utampata mtu amesoma na ana ilmu, ana umri, mumjua huyo. Qara'in zaja kuwa anayekusudiwa ni Sheikh Abu Hashim, lakini amsikiza fulani wa fulani Sheikh Abul Fadhl, yani wamepanga hivi. Sababu Sheikh Abu Hashim ni mkubwa Sheikh Abul Fadhl kwa zaidi ya labda miaka 10. Sheikh Abu Hashim sasa hivi umri wake ni miaka 60. Miaka 60 sasa. Kwa ni mkubwa kwa miaka zaidi ya 10 Sheikh Abul Fadhl. Kwa hivyo amsikiliza. Jazakallahu khairan, mutawadhi jiddan, ikiwa yafikia hivyo, na hiyo onyesha tawadhu alikuwa nao Sheikh Abu Hashim, jazakallahu khairan Sheikhna, na ndivyo alivyo. Sasa habari ikija kutoka kwa mtu mkweli na ni ya haki, juu yako fanya nini? Juu yako ikubali uifuate. Ama labda mna manhaji nyingine ya i'tizali, sijui mwazipima habari vipi za ahada manini yani, lakini habari yatoka kwa mtu thika, mfano ni kweli hivyo unavyozungumza, ana makosa gani ya kusikiliza na kufuata? Lakini mna chuki nyinyi. Qad badat albaghdha min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar. Sasa ukija katika dakika ya 20 hapa,
tumekuwa ni waharibifu na tumepasua kwa taala kama punda anaye au ng'ombe na mbuzi anayepelekwa malishoni.
sema watu wapelekwa kama punda au ng'ombe, ama mbuzi apelekwa malishoni. Hii lugha ya adabu kabisa ametumia.
Kunao matulabu ilmi ambao alhamdulillah
Sema na mashaikh pia.
wana manhaji yao ni manhaji salim, wanarudi wanapotatizika kwa maulama. Labud tukubali hilo ya kwamba tunapokuwa tumekosea, tumetatizika, turegee kwa kibarul ulama. Na kibarul ulama si hawa vidole vinne au vitano. Manake watu wanaona kibarul ulama ni Sheikh Ubaid al-Jabiri, kibarul ulama ni Abdullah al-Bukhari, kibarul ulama ni Sheikh Rabi' ibn, hao ndio kibarul ulama. Anna lakum hadha alqawlu ma qala fulan, bas. Hiyo sio manhaji salafi, ikhwa alkiram. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hivyo mashallah. Mnaona mifano iliyopigwa hivi. Kweli anaitakidi kuwa hawa ni wanaovyuoni wetu waweza kupiga mfano kama hivi tena kwa sauti ya ukali na nini? Mashaallah, huyu hapa sui da'wa. Sema maulama mmewafunga katika wahesabika kwa vidole. Haya maneno yameyazungumza Abdul Malik Ar-Ramadhani, asartumul mashayikh, asema mmewakamua mkawabakisha kidogo. Wallahi kadhaba wa fajara wa ulqima al-hajar, kadhab ya akhi. Sasa ile kadhib ya mwanzo ndo hii.
Hivi unamsikia akitaja wanaovyuoni anaoregea kwake hata mmoja? Umemsikia anataja mmoja tu katika wanaovyuoni wanaoregea kwao? Waregea kwa kibarul ulama nani? Mbona una jumla jumla jamala hivi hakueleweki kuzungumzwa nini hapa? Muna tulabi ilm waregea kwa maulama nani? Kisha mashekhe si hawa tu, kwa hivyo hawa si maulama. Naangalia vile alivyozungumza Sheikh Ubaid al-Jabiri na Abdullah al-Bukhari, kwa sababu wanasoma jamia pia wako sawa. Zainul Abidin kama ambaye yuko sawa na Sheikh Abdullah al-Bukhari, yani wako sawa. Manake pia hata ule ushekhe pia amemnyang'anya akamwita Abdullah al-Bukhari tu hivi hivi. Mashaallah. Na Sheikh Rabia, hawa ndio mashekhe tu pekee. Anna lakum hadha. Aona amezungumza pale, ameangusha Kiarabu pia pale na nini. Wallahi ya akhi, subhanallah. Mbuzi bwana ajaribu kupiga jabali pembe, kisha iwaliambia jabali na kuhurumia wewe. Wewe hurumia nywele ndevu inaitwaje pembe zako wewe. Hurumia jabali. Ni kama nzi ametua juu ya mti mkubwa, kisha ataka kuruka, sema chunga na ruka mimi. Yule mti aombe hata sikujua kama uko mwanzo. Aslan sikujua kama wewe uko mtu hapa. Sasa bwana nzi mti hata haujui kama wewe uko. Wewe ruka tu nda zako. Kile ulichoiba ushaiba, usharambaramba, ushachafua nda zako. Mimi nataka kuwakumbusha maneno mazuri sana ya salaf. Al-Imam Abu Hatim Ar-Razi rahimahullah ta'ala ana maneno mazuri sana, asema, manake yeye asema leteni ushahidi kuwa tuko katika bid'a sisi. Asema alamatu ahli al-bid'a alwaqi'atu fi ahli al-athar. Ushaiona hiyo alama? Ziko nyingi, misingi mingi mmekhalifu, lakini mfano kama huu. Na hakuna mtu yoyote anayezua bid'a kama anavyosema Al-Imam Al-Hakim Abu Abdullah An-Nisaburi rahimahullah ta'ala, asema wa ala hadha ahidna fi asfarina wa awtanina kull man yunsabu ila naw'in min al-ilhad wal-bid'a la yanzuru ila at-ta'ifati al-mansurati illa bi'ayn al-haqara wa yusammiha hashwiyya. Wallahi, na hivi ndivyo ilivyo. Hakuna mtu ambaye ametupiwa bid'a au aina yote ya kupinda isipokuwa utamwona awadharau watu wa haki. Ana madharau sana, awaona si chochote watu wa haki, awaona ni watu duni sana. Nafikiri mwasikia mazungumzo yake anavyozungumza, zungumza kama si chochote, bado hamjasikia kitu. Unajua huko mbele kidogo katika hii sehemu hapa mbele
Subhanahu wa ta'ala, wallahi tumeichana na tumepasua.
amezungumza kuhusu suala la yeye kuwa hasalimiwi na baadhi ya ikhwa. Sema utamkuta mtu wakutana naye amefura, yeye mwenyewe atasema hapa kwenye dakika 20 sekunde 40 hivi. Sikia.
Sisi hatujawa muslihuna haqqan, tumekuwa ni waharibifu. Leo waweza kupishana na mwenzako, wallahi haujasema Mwenyezi Mungu yuko kila mahali. Wewe anakukunjia uso, anavimba, utafikiri hamri au andazi. Salamu ukimtolea salamu hakuitikii. Kwani kuna nini? Kwani wewe usipoitikia salamu yangu mimi nitadhurika na kitu gani?
Unajua shida, mmezoea kula mahamri na nini mengi mpaka mifano yenu ndio inakuwa namna hii. Allah almusta'an, maneno madharau. Hivi niseme suala la mtu kuzungumza tu kuwa si sawa hivi ama si sawa, mwanzo ungelizungumza ili suala wakati mwingine huwa ni sawa mtu kutokusalimia na ni kheri kwako. Naona pia imekufanya uchemke uanze kujua kama una makosa, mpaka uje useme basi kama nina makosa njooni mniambie. Mimi nitakusomea maneno ya Sheikhul Islam Rahimahullah asema idha adhhara ar-rajulu al-munkarat, na hakuna zaidi ya mtu kuzungumza bid'a ama kukhalifu misingi ya da'wa, wajaba al-inkaru alayhi alaniya, amedhihirisha basi ni wajib kumfanyia inkar wazi wazi. Maki wako wala takosema mbona ukumfuata kisiri? Wallahi huyu akh kama ndivyo watajia, tumemfuata kwa siri. Yasema miaka na mimi najua na mikhalafa na nini, na wala hata siku moja. Na hata ikhwa wakiuliza naambia tartibuni naye, huenda ule udhaifu ambao uko akarudi nyuma, ni ndugu yetu, polepole tumpe nasaha polepole. Ashuhudia hili alakh Abul Hasan Maba Waduga, jazakallahu khairan. Yeye manake alisoma jamia kule, yeye pia alikuwa akimtetea. Na mimi nakumbuka tukizungumza mimi naye tukikutana Pongwe, alikuwa akimtetea mwanzo. Kwa huu kusema kuwa watu wamemshambulia tu si mkweli. Alikuwa akimzungumza vizuri na akiulizwa sema ni ndugu yetu. Sasa hii mikhalafa ilipodhihiri hii ndio watu wakafunga breki. Alafu yukimbia nasaha. Sheikh ulislam aendelea kusema, sema wa wajaba an yuaqaba alaniyatan bima yarda'uhu an dhalika, na ni wajib kuadabishwa wazi wazi mbele za watu ili aadabishwe kwa adabu ambayo itamrudisha nyuma, awache hilo jambo. Kisha akasema min hajrin wa ghairihi, katika kugurwa na mengineo. Fala yusallamu alayhi wala yuraddu alayhi salam. Sasa hao waliofuata manhaj hiyo wana maneno ya wanaovyuoni wa salaf ambao wamezungumza maneno hayo. Wamekuona una mikhalafa wewe na hutaki kurudi nyuma, wakaamua waamiliane na wao muamala huu, huende ikawa ni kheri kwako ukarudi nyuma. Idha kana alfa'ilu lidhalika mutamakkinan min dhalika min ghairi mafsadatin rajiha, maadamu hakuna mafsada kufanyia. Na wewe ushasema kuwa usipojibiwa salamu kweni ndio nini? Sheikh ulislam asema wayambaghi li ahli alkhairi wad-din an yahjuruhu mayitan, ay bitarki tashyi' janazatihi, mpaka akifa pia asiende kuzikwa. Sasa utakafanywa hivyo, rudi katika haki, rudi katika haki. وينبغي لأهل الخير والدين أن يهجروه ميتا كما هجروه حيا إذا كان في ذلك كف لأمثاله من المجرمين. Wahao waliokugura, tukwambia tu kuwa waliokugura wameona hayo. Kwa kuwa wameona hayo wakaona wakugure ili ujue uko katika makosa. Kwa usikurupuke tu ukaruka tu kama mahamri sijui kama nini. Mfano wao si mizuri na hayalingani na mawaidha yako mazuri uliyotoa kuwa watu wawe wa kweli, wawe na tawadhu, wawache kibri na nini. Hafanani na wewe. Sasa namalizia bwana kumwisho kwenye dakika 21 sekunde 50.
Hawa nasi sijui hakikatan, huu si usalafi kwa hakika, huu ni ujinga tu, jahali.
Nini?
Huu ni ujinga,
Sisi sawa kuitwa wajinga.
sio manhaji salafi namna hii. Mashekhe wetu hawa ambao ndio wengi wanarudi kwao na kushikilia maukifu yao, wallahi kwambia sabartu ala fulan 10 sinin, sabartu ala fulan 20 sana, nimemvumilia fulani miaka 10. Wewe umekuja juzi tu. Na wengine ni balaa tupu, wengine mtu anakwenda
Hapa kabla sijamaliza hivi muulize, yeye huyo anatusubiria miaka mingapi? Yeye asema mashekhe wakubwa kama kusudia Sheikh Rabia, asema mmemsubiria fulani miaka kadha miaka kadha. Yeye asema mmekuja juzi, na wewe umewasubiria wenzako miaka mingapi? Mbona huliweki kwako sasa hivi? Ukasema na wewe pia umewasubiria hao wenzako na watuhumu sasa kwa uongo, umewasubiria miaka mingapi na wewe? Tunataka kujua, utusaidie nayo faida. Sasa mwisho hapa kanitandika mimi, na nami sijitetei tu, nitawaambia tu amenitandika, mimi sina shida na hilo.
Nishalisikia sana mpaka ucheka nikisikia. Sasa sikizeni nasema nini. Amalizia.
Mtu anakwenda anasoma miezi 6, mwaka mmoja kama jamaa tablighi, alafu anarejea hapa ashakuwa ni mufti. Mwaka mmoja tu amekaa sehemu fulani, Damaji kama ni wapi, tayari ashakuwa yeye basi yukhriju man sha wa yudkhilu man sha, amuingiza amtakaye, amtoa amtakaye, red card huku na huku.
Msikia.
Mambo gani haya?
Msikia bana. Arrajulu tabakhara. Mimi sina neno. Mihi wallahi mmemsamehe fi dunya wal akhirah. Kwa sababu hii ni nafsi yangu sasa, haina shida. Lakini nakukumbusheni tu kitu cha kwanza. Amesema watu wawe wa kweli. Mimi nasoma miezi 6 jamani. Haya maneno yazungumzwa na mahizbi huko. Sasa wewe si katika wale ambao wasikia maneno tukisha wakurupuka wasema. Si ni hayo? Basi mimi nishakusamehe. Katika hili mimi nimekusamehe kwa sababu hili ni langu, sio? Katika hili langu mimi nishamsamehe. Nasallallahu yahdiana wa iyyakum. Lakini kitendo alichokifanya ni kibaya sana. Hakuzungumza kweli. Alafu ndugu yangu kuna mengi mengi mimi nayafunga funga hapa. Sitaki kuyaweka wazi. Mengi sana. Nakwambia tu, ikiwa nyumba yako ni ya glasi, usitupie wenzako mawe. Mwanzo angalia nyumba yako, sababu itavunjika. Na kukumbusha tena, ukirudi Mombasa, mimi sijui nani ametoa tahdhir huko. Nasikia yuko Zanzibar huko. Sijui nani alitoa tahdhir. Mimi mwenyewe hata najua kwa kutumia clip kwa huko huko. Wametuma tahdhir, hata hatujui kama huko huko. Lakini umeshindwa wewe. Sababu umeona watu wengi mashallah. Na ikhwa wa Tanzania pande zote. Ukienda wewe salafi mashallah, sijaona mimi nchi katika hizi zetu kuna masalafi kama Tanzania. Wallahi naambia kweli. Tena kuna baadhi ya miji kuna masalafi wewe hujasikia wala hujaona. Jazakumullahu khairan. Na ukija upande wa pili pia utawapata wengi. Wengi. Hata ukienda na maulidi zako pia utapata wengi, tena wajua kucheza kweli kuliko hawa kwetu. Kwa usighurike. Nafikiria labda alipozungumza alisahau kuwa iwarekodiwa kisha wenzake watatuma hizi clip na zitafika Mombasa. Sasa ni tambihi tuna taaliqat tu chache hizi, na kwa ndugu yetu usizungumze maneno alafu wewe ukawafanya kinyume cha hivyo, kwa sababu hata ile la mwisho pia si kweli. Basi pia ni tutakuja kuzungumza inshallah, labda tukionana, mmesoma vipi, miaka mingapi, mmefanya nini. Na sija kuwa mufti. Kama mtu anakuambia nakuwa mufti, mimi si mufti, mimi ni talib ilm, na ndugu zangu wote wajua wako mbele yangu wamekaa hapa. Nishajiita hata siku moja shekhe hapa na sikubali. Najiita mwanafunzi na nitaendelea kuwa mwanafunzi inshallah biidhnillah taala. Namuomba Allah nijalie mwanafunzi ila almamat. Yatosha hapo. Hata usifikie shekhe sijui nani, hapo hapo tu mwanafunzi basi tosha. Alhamdulillah. Cha muhimu zaidi ni kumuomba Allah atupe ikhlas. Atupe ikhlas katika kazi tunaoifanya. Sababu waweza kufanya mambo mingi, lakini fahamu kitu kimoja, awwalu man tusahharu bihimun nar, awwalu man tusahharu bihimun nar, mmoja wao nani? Alim. Aletwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, asema ta'allamtu al-ilma fika wa 'allamtuhu fika ya Rabb, fayuqalu lahu kadhabta walakinaka fa'alta dhalika liyuqal 'alim. Ulifanya ili watu waseme mwana wa chuoni. Faqad qil thumma yu'maru bihi fayushabu ala wajhihi ila an-nar. Wallahi hakuna kitu ambacho tia hofu kama hicho. Lakini kitendo alichokifanya ndugu yetu si kweli. Amezungumza maneno ya uongo kabisa na akawazungumza vibaya wanawavyuoni wetu. Sasa sijui marjii yao ni nani, sijui. Na wallahi imefikia asr, na haya siyazungumzi mimi, imefikia hali wazungumza ulama. Ukitaka kujua wallahi alama ya mubtadi', Mwangalie mzungumza vipi Sheikh Rabi', mwangalie. Leo ukitaka kujua alama ya mubtadi' ni kama vile walivyokuwa wakiulizwa kuhusu Imam Ahmad wakati ule na wengineo katika wanaovyuoni wa salaf. Leo ukitaka kumjua mubtadi' muangalie yuko vipi. Kwa mfano mtajie Sheikh Rabi' umsikie. Huyu ni mwanachuoni ambao wanaovyuoni wote, hakuna mwanachuoni amzungumza vibaya kama maneno ya kipuzi aliyozungumza huyu kijana, hakuna. Na kama ni kweli atuonyeshe mfano Sheikh Al-Fauzan, Sheikh Abdul Aziz Al-Sheikh, Sheikh Saleh Al-Sheikh na wengineo katika wanaovyuoni wakubwa wengi, Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad na wengi na wengi katika ulama wakubwa. Yeye amesema kibar ulama, tukusikia akitaja wale ambao yeye wafuate warejea kwao, lakini tumemsikia akiwaponda masalafi kwa kuwa warejea kwa Sheikh Rabi', Sheikh Ubaid na Sheikh Ubaid al-Jabiri, Sheikh Abdullah al-Bukhari, akamwita Abdullah al-Bukhari kama ni mtu auza papa sokoni vile, yani mtu wa kawaida tu. Lakini si ndivyo walivyo, si mmewasomea hapa. Katika alama za watu wa bid'a ni kuwadharau watu wa sunna. Na twajua sisi madharau au wamekwenda kusoma miezi 6 kama watu wa tablighi nini. Alhamdulillah, kile kichache ambacho tunacho tufikishia ndugu zetu. Tuomba Allah ajalie baraka katika kile kichache. Nyie mlisoma mkaja na mashahada makubwa makubwa, basi fanyeni da'wa, msifanye biashara. Nasema sitaki mwingine kuyazungumza. Najaribu kujizuia hivi. Wallahi najaribu kujizuia sana. Lakini wa in udtum udna. Izungumze vibaya hii da'wa, mimi sina neno, wewe nizungumze mpaka uchoke. Nishakwambia ile yangu, nishakusamehe. Lakini sisi tuzungumza huku kuwazungumza mashehe wetu, Sheikh Abu Hashim, Sheikh Abdul Fadhl na nani. Ukiwagusa kwa batil kama huu uongo unaozungumza, basi hawatazungumza wao biidhnillah, watatuacha sisi ambao tumesoma miezi 6 ndio tuwajibizie biidhnillah. Tutawaomba tu, tuwaomba sisi watu wa miezi 6 tuacheni tuzungumze. Nyinyi mna shughuli kubwa zaidi kuliko kuzungumzia mtu kama huyo. Ungekaa ndugu yangu ukajishughulisha na mambo ya maana, ukawaonya watu kutoka maana wale mahizbi wanaokuja kutoa darasa pale msikitini kwako, ukawacha kufuatana mahizbi wanafunzi wa Barahayani, ukawacha ukienda Tanga ushukia kwao, alafu wacha ule utineja ukizunguka kule Dar es Salaam mvaa vipensi na vikofia kofia vya ninio vya vikepo vile, wacha yale mambo kama hayo, wacha yafanana na daia. Sasa katika zile akhlaq za daia hii pia ungetaja hii kuvaa vizuri. Unavaa vipensi alafu unazunguka na vikepo na nini, mara ghafla ukitaka kutoa muhadhara unavaa kanzu. Sasa vipi wewe? Mbona uko hivi double standard? Naomba nisimamie hapo. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.